Natumaini ya kuwa umzima wa afya, mpenzi mtazamaji. Naomba sasa nikujuze hali ya hewa inayotarajiwa katika maeneo ya nchi yetu kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili ya usiku wa leo. Maeneo mengi ya nchi yetu yameripotiwa kuwa ni makavu kwa ujumla, lakini maeneo machache ya nchi yetu yameripotiwa kuwa na mvua, hususan maeneo ya mikoa ya Tanga, maeneo ya Singida, nyanda za juu kusini magharibi, Mahenge pamoja na mkoa wa Ruvuma. Maeneo mengine ni kama tunavyoona kwamba yalikuwa ni makavu. Hata mfumo wa mvua pia kwa siku ya kesho unaonyesha kuwa maeneo mengi yanatarajiwa kuendelea kuwa ni makavu, lakini kuna viashiria vya mvua katika maeneo machache ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa nchi yetu pamoja na maeneo machache ya magharibi mwa nchi yetu. Na upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya pwani ya kaskazini na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa pamoja na pwani ya kusini, na kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Tanganyika. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na kwa usiku wa leo, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache, na maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla na yenye hali ya mawingu kiasi. Kwa siku ya kesho, maeneo ya mikoa ya Kagera, Geita, magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine yaliyosalia nchi yetu yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla na yenye hali ya mawingu kiasi. Tuangalie sasa utabiri wa hali ya hewa siku zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Mpenzi mtazamaji, na kuomba uendelee kufuatilia taarifa za hali ya hewa kwa maendeleo endelevu kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa TMA. Jina langu ni Daniel Masunga, asante na uwe na usiku mwema.